Haya, wamama hoi, wamama hoi, wamama hoi! Asanteni sana. Mimi naitwa Mr. Kimbi Kimbi na tumesikia tumeanzisha hii foundation ya kusaidia wamama na Wakenya wenye hawajiwezi kwa ujumla. Haimaanishi sisi pia tunajiweza, sisi pia tunavumilia tu, sababu wengine hawawezi kula shida na tunaona. Sababu gani niseme hivi? Bei ya pads ya wamama imepanda juu mpaka wamama wanatumia blanketi, wanatumia mattress, wanatumia vitu yenye sio soft. Wamama wanakula shida sana, especially wakati wamama wameenda inaitwaje? Period. Wakati wamama wameenda period, shida ndio hiyo imeanzia hapo. Wamama wanakuwa na shida ya kumanage hiyo period yao, sababu bei ya pads imepanda. Na ni ukweli gharama ya maisha imekuwa ngumu, na ni ukweli serikali imeweka tax kwa mambo ya pads. Ndio maana hii mambo na foundation, Kimbikimbi Foundation ikishikana na Imarisha Jamii, tumedecide kuleta usaidizi kidogo kama vijana wa hii mtaa. Sisi ni vijana wa Soweto hapa na tunaimarisha jamii ya Soweto. Hii movement itatembea kila mahali kwa Kenya hii. Leo tuna support girl child. Kama uko kwa serikali huko juu, fikiria uko na mtoto msichana. Fikiria village yenyu kuna watu wenye hawajiwezi. Kuna wamama wakongwe wenye bado wanatembelea hii mambo ya period. So tunaomba kama mnaona hii kitu, kuna watu wanaweza tamani kusupport, tutachukua support yenyu. Na kuna Imarisha Jamii pia tuko nayo, tuna partner nayo, tusaidieni tuimarishe jamii. Tukianzia pads ya ndani, hiyo ni sehemu nyeti, sehemu ya siri, inafaa ikuwe na siri ya ndani. So hiyo siri ya ndani hatujakuja kusema hapa tunafichua siri. Kila mama ako na haki ya kuongelea. Kuna wamama wenzetu kama sisi wenye wanaogopa kukuja kwa media. Sasa sisi wamama wenye tumezoea media tumeamua tukuje tu express feeling yetu. Wamama tunaumia, wamama tumechoka, wamama oi, oi, wamama tumechoka. Na leo tumekuja Soweto, kesho hiyo siku ingine tutaenda Dandora, tutaenda Kibera, na wamama pia watasema shida yenye wako nayo, Wakenya waone, tuinuane kimaisha. Asanteni sana.
Wamama oye! Tumechoka. Sisi kama wamama wa Soweto tumechoka. Mimi ni kama mimi niko na watoto watatu wasichana kwa nyumba. Nitanunua pad ama nitanunua chakula? Tumechoka. Tunataka serikali irudishe bei ya pad chini kama kitambo. Kama si hivyo wafanye kuwe free kama condom. Tumechoka wamama, tumechoka. Wamama oye! Wamama oye! Tumechoka wamama, tumechoka. Tunataka irudishwe chini, kama si hivyo ikuwe free kama condom. Wamama oye! Wamama oye!
Aya, kwa majina ni AK47. Tumekuja na Kimbikimbi Foundation. Sisi ndio tumeanzisha kupitia Kimbikimbi mwenyewe. So tunaomba wazani ambao wanaweza kutusupport ili tumarishe hii foundation yetu ambayo inaitwa Kimbikimbi. Nataka kuambia William Ruto ya kwamba hatuwezi kukubali ugandamizaji kama hii ya kwamba unaweka bei ya pads zinapanda juu. Pads unawekea tax. Hii hatuwezi kubali hapa Kenya. Kwa nini condom mnapeana free? Peeni pia pad free kwa wamama. Sisi wanaume hatutaki condom, tunataka wamama pewe pad free. Hiyo condom muweke huko kando, mpewe wamama pad free. Wanaume hawataki condom. Wamama ndio wanataka pads. Hatutaki pads ya wamama iwekwe tax. So Mr. William Ruto, hatuwezi tongoza wanawake na tuko na njaa. Pea wanawake pads. Kwa sababu yao haina, wakati ikifika lazima itoke. So mambo ya kupeana condom free hatutaki. Pea wamama pad free. Hiyo ndio tunataka. Wamama wapewe pad free.
Hii mambo imefika, wamama wanatumia balangeti, wanatumia mattress, hatutaki hiyo tena. Mambo ya tax, wewe ni rais, hata hauna hata aibu. Uko na wasichana na wa mama zetu na madada zetu, umempandishie mambo ya tax kwa pads. Hii hatutaki. Tunataka kuambia serikali ondoweni tax. Tax, ondoweni tax kwa pad. Pads kitambo ilikuwa 50 80. Sasa mmepandisha hadi 160, hatutaki kitu kama hiyo. Pea nini pads free? Hiyo ndio tunataka. Mambo ya tax ni kuweka kwa pads hatutaki. Tafadhali peani free kwa wamama zetu.
Asante, asante. Mimi naitwa Mandeno, na sisi kama wananchi hatuwezi ona wamama wanateseka eti damu ya mwezi inatoka na hana kitu ya kujizuia nayo. Mimi nataka kuambia William Ruto, wakati alikuwa na campaign akisema pads watapeana free, kwa nini saa hii umegeuka inabidi pads uweke ushuru? Hawa mama saa hii wanateseka, eti sisi mahustler ndio tunakuja kusaidia hawa mama na pads ili waweze kujisaidia. Mimi nataka kuambia Celine, Celine mtoto wa William Ruto, hata wewe tumia blanketi vile hawa wengine wanatumia blanketi, sababu William Ruto una wasichana hawa wanatumia Always, alafu hawa mama wa mtaa eti watumie blanketi. Kwani William Ruto una hata utu? Enda waambie Celine mtoto wako kwanza atumie pia yeye mattress, pia yeye tuone example, ndio hao wengine waanze kutumia mattress. Na William utaacha ujinga bwana. Hawezi kutuletea sisi gharama ya kusaidia wamama na walikuwa wanajisaidia wenyewe. Bwana, tuheshimiane William. Hawa mama sisi tunawasaidia leo. Tunakupea one month. Hiyo hiyo Always ikuwe 50 bob. One week, one week tunakupea one week. Hiyo Always ikuwe 50 bob. Hakuna hata inafaa ipeanwe free. Asanteni sana.
Wamama oe! Wamama oe! Hii kitu ni yetu ama? Hii ni yetu, si ndio? So mimi kama naitwa Lisa Wanyande, mimi ndio founder wa Imarisha Jamii and it's a voice. These women approached me pale tulikuwa hapa kwa slums, wakikuja kuniambia shida ya pads, and I felt so bad that mwanamke kama mi mama like a mother ananiomba pads. It's very saddening, by the way. Pale unamuuliza nikienda confirm price of pads, napata it is 120 shillings. The one I was buying at 50. Mr. Ruto, wherever you are, you cannot tax my bleeding. Kama hutaki ninyeshe, basi nipatie mimba nikubebe basi for 9 months. Ni hivyo. Ni hivyo. You cannot tax my bleeding. My bleeding is not a luxury. Damu yangu haiwezi kupatia pesa mahali popote. Ama unatumia kama kafara pale Shakahola, tujue. Because my bleeding is a necessity. Nanyesha inatoka kwa Mungu, si kazi yako. Ni natural thing. So what is the meaning of having a pad taxing my bleeding, by the way? Inakuwa ukienda pale supermarket right now, an vulnerable girl hapa ndani ya slums. Most of the slums unasemanga hustler hustler. Ulikuja campaign na mambo ya kusaidia wanawake and there's nothing you did about it. Pale hustlers, umekumbuka ukakumbuka slums zenye ziko hapa chini. There's a vulnerable lady who cannot even afford 100 shillings. Daily hiyo 100 anatafuta. Mwanamke azifanya kazi ya mjengo kama mwanaume, lakini bado anataka atafute 100 bob anunue pads avae kwa nini yake huko chini akimwaga. Unaona? But still at the same time, unataka the same time the same woman unamcharge tax on pads. Surely. Kwani we bibi yako Rachel anyeshi ama una wanawake wananyesha ama hao girlfriends wako ma ex au kina CS Jumwa, mbona kwani wanyeshi? It's very sad because pale hivyo mmeweka kwa ile kiti, those are women leadership, but there's no one bringing any help to these women. Sisi kama tumeshikana hapa na Kimbi Kimbi Foundation, Imarisha Jamii, it's a voice. Tumekaa pamoja these women, hata si hatuna pesa, even us are hustlers, tuwasaidie. Na ni kazi yako kama First Lady Rachel Ruto, wherever you are, you cannot come with a campaign of not helping women. Wende tunakusupport. Tumekuangalia we. When Uhuru's wife Margaret Kenyatta akikuwa kwa ile kiti, we saw what she did for women. Akapeana free birth pale Pwani nini hospital. But you unakuja na stories za tax. You are supporting your lame husband who is sitting in that seat, which hakuna kitu anatuletea hapa. These women are suffering. It's either you reduce that price within 1 week ama tuandamane na wewe.
Wamama oye! Oye! My name is Lydia Ronald, one of the founders of Imarisha Jamii and It's a Voice, together with Kimbi Kimbi Foundation. Tumekuja hapa, tumesikia kilio, kilio chenu. Inauma sana na inahuzunisha kuona kwamba ile pesa kidogo yenye mama anapata ndiye anang'ang'ania apate chakula, ndiye anang'ang'ana anunue pad. It's so painful. Ukienda saizi supermarket, the least amount ya pad ni 150 shillings. Tafadhali Rais, penye uko, tunakuomba sisi kama wamama, sisi kama wasichana wa shule pia, ni ngumu sana ku afford pad. It's so difficult to afford that pad. Tuko na watoto tunafaa tulishe, tuko na jamii tunafaa tushughulikie. Ni 100 utapata ununue pad na hata itakutosha, ama ni chakula utanunulia watoto. Si tunaomba mahali penye mko, na kila mtu mwenye anaweza taka kusupport hizi foundation, tushughulikie wamama. Kama government imeshindwa kushughulikia wamama, and that is an essential thing a woman needs in her life, inakuwa shida sana. Tunaomba tusaidiane, na tena tunawapatia masiku chache sana mu make sure hii pad imekuwa reduced, kwa sababu msipo reduce tunakuja tunawakujia kwa maofisi. Kuna wamama pale wamekaa parliament, kuna wamama pale tuliwachagua sisi kama wamama wamekaa wameketi pale, lakini ukijaribu kuendea hakuna usaidizi. Unaenda unapata ofisi imefungwa, unaenda unapata hakuna mtu ana access ofisi yake. Wenye mlichaguliwa tunawakujia, tunawajua, tunawakujia na tumewapatia, najua mtaona hii, tumewapatia few days. Few days kama hazitaisha, kama hamjajibu, hamjasema ni nini itaendelea, tunawakujia kwa maofisi zenu. Sisi ndo tuliwachagua na sisi ndo tutawatoa hapo, na tutaweka watu wenye wanajua kushughulikia kina mama. Kwa nini mpandishe tax? Kwa nini mu make sure that women suffer kwa sababu ya kitu yenye ni nature? Tumekataa na tutakubali, na kila Mkenya mahali penye yako tunafaa tutetee hii kitu ya wamama, kwa sababu si kila mama ana access pad. Tuhurumie, tuhurumie kabisa, nyinyi tuhurumie. Kama pia nyinyi mungekuwa kwa situations zetu mungejua venye tuna feel, lakini tutakuwa tunakuja hapa kwa street every time tunalia kwa media, tunasema tusaidieni, lakini hakuna kitu kinafanyika. Tunawaomba nyinyi ambao mko huko juu mtushughulikie. Msipotushughulikia sisi kama Wakenya tutachukua action. Asanteni sana.
Wamama oye! Wamama oye! Ni wakati mzuri tumepata ya kuzungumza about what is hurting us. Mimi ningependa kuomba hao women leaders that are in Senate and those who are in parliament. Kuna financial bill inakuja and you are there, you are keeping quiet, you don't even talk about this tax on pads. We want you to go against that bill so that as women tunaweza kuwa na ile mapato yenye tunapata inaweza tu afford kununua nini pads. Second thing, I'm talking to this nominated senator anaitwa Gloria. Gloria ulianza, yes, Gloria Orwoba.
Yes, wa kaunti ya Nairobi.
Ulianza historia ya pads. Sijui umenyamazia wapi, sijui umeshashiba uko sawa. Wanawake wengine hapa chini tunaumia. Pads ni 120 sahi. Saa hizo umehustle umepata 200. Utajua kula ama utajua kununua pads? Hautanunua pads, tutatumia mattress ama tununue viraka. Wakati tunatumia hiyo mattress na viraka, hygiene tunajiharibu, tunaanza kujikuna kuna huku chini, tunaanza kuwa na magonjwa. Saa hizo tunataka pesa ya dawa, at the same time tunataka pesa ya kula. Tutafaulu kweli? Hapana. Tuko na wasichana wetu, tuko na watoto, tuko na wasichana wadogo. Saa hizo hujamnunulia pads, ameenda amekutana na boy child huko nje, ama na mwanaume amemtongoza, amemuingiza box, amemwambia nitakupatia pesa ya pads, anampatia pesa, at the same time ameshamweka mimba. Which generation are we creating? Hakuna generation tuna create. Please, those leaders, women leaders, hata wale men leaders, you have daughters, you have women, you have sisters. Please consider us. We don't want tax on pads. We want free pads.
Pads.
Thank you.
Haya, alafu si tu mwanamke mwenye mwanadada mwenye ataongea wa mwisho. Call on women reps, kazi yao ni gani nini, na pia nani mzungumzie nani sana? Huyu Muthoni. Passaris.
Okay, wacha niseme hiyo kwanza.
So acha nitaongea part ya
Okay.
Dem
Passaris.
Mimi sawa.
ataongea hiyo story.
Okay.
Mimi nataka kusema hivi kwa William Ruto. Sisi tunajua wewe kwa hiyo ofisi haufai kukua hapo, sababu wewe ndio unapandisha maisha ya Wakenya kila siku.
Acha nitaongea kwa Passaris. Mimi ndio nimemtumia yeye.
Kila siku tukiamuka, unaenda kwa nyumba yako mnapanga na Recho, mkiamuka asubuhi gharama imepanda.
Kitu moja alafu
Ruto, kama unataka kutuua tuambie, tukule last supper, tutafute sanduku ya kutuzika.
Tutafute sanduku.
Sababu ni wakati imefika, kama Ruto wewe unataka kuongoza maiti, tuue tukue kama Shakahola. Sababu Wakenya wamechoka, wamama wamechoka, watoto wamechoka, binadamu wamechoka. Mpaka hizi sahii hakuna Kenya sababu hakuna chakula yenye wananusa. So asante.
Okay. Before nimalizie, nilikuwa nimesahau kitu kimoja. Our women leaders, where you are in your counties, in your constituency, make sure that in schools, those girls that are in schools, secondary schools, mtoto amefanyiwa budget, ameenda shule, mzazi wake ameafford packet moja ama packet mbili, huyu mtoto ata survive nayo mpaka hao wafunge. So it is my request and demand, you women leaders, women reps and MPs, yes, who are in leadership, we are asking you, please, can you sponsor those children in schools and our women that are at home? Tusiangalie tu wasichana peke yake, because hao wamama pia hawana pesa. Wameamua afadhali anunue chakula akae hivyo, alale siku 3 kwa nyumba akiongojea period ishe, ndiye aende atafute. Hiyo siku 3 akilala, si anasikia njaa? Yes, we are requesting, we are demanding you women leaders, you should wake up. Sio kazi yenu kuwa hapo kama flower girls. We don't want flower girls. We want you to work and to fight for your fellow women. Mwache kula pesa ya wanawake wa chini, jasho ya chini. Ni laana kabisa.
And then nilikuwa nasema hivi, wanasema free pads to all school. Nimeona board kubwa sana imeandikwa free pads to all school. Nani mtoto wake amepatiwa free pad hapa? Unajua tutataka kuchezewa akili zetu. Nyinyi women reps, senators, hatutataka mtuchezee akili zetu.
Acha niseme juu nimepigia Pasari simu ananikansolia simu.
Where is free pads? MPs mnafanya nini? Mbona tunawachagua muende kwa parliament, muende mpatiwe allowances, na tunajua kuna ile pesa huwa inatengwa ya wasichana, ya mama kupatiwa pads, lakini hazifikii wananchi. Tunawaona, tunawachungulia na tutawakujia.
Mtatuambia women empowerment inafanya nini?
Inafanya nini?
Haya, wamama oye.